Leo ni siku ingine mazee, na stori ya Albert Ojwang inaendelea tu kuchunguzwa. Leo huko kwa makoti kuna karao mwenye alikuwa on duty on ile siku yenye Albert aliletwa Central Police Station ndiye akarudi Kenya baadaye, amekuwa presented kwa makoti, anaitwa James Mukhwana, lakini shikilia hapo. Saizi vile tunabonga, Samson Talam, huyo ni OCS wa Central Police Station, ametiwa ndani akiwa wapi? Pande za Eldoret. Turudi mahali nilikwambia ushikilie. Sasa James Mukhwana yeye ndio yule mwenye alikuanga on duty on that day, na ile story iko hapa hivi mazeni, ati leo kwa koti prosecutor alikuwa anasema that James Mukhwana ashikwe siku zingine 21 so that sasa investigations zinaweza endelea ile vizuri, sababu wana argue akitoka nje anaweza enda kuinterfere na ma witnesses. Lakini sasa James ni mtu ako na wakili, wakili wake ni Danstan Omari. Danstan Omari mazee anasema that James awachiliwe sababu James akiwa huko nje hakuna kitu bigi ati yenye anaweza fanya, na huyu jamaa hawezi hepa. Akiambiwa ajipresent kwa koti, wakimsummon atakuja. Unanipata? Sasa mazee, saizi vile tunabonga, huyu Mukhwana hakuachiliwa, anafaa kutoka lini? 20th June. Sahii saa vile tunabonga, apart from huyu Samson Talam na James Mukhwana au makara wawili, nimekuwa nikicheki ma reactions mazee, watu wanasema ati hawa ni ma sacrificial, oh, mara Lagat pia anafaa ashikwe. But hapo kwa Lagat nilicheki Murkomen amemtetea akasema Lagat ako poa na Lagat hata hafai kujiuzulu for any reason. Unacheki? So sijui mazee, hii story nyinyi mnaionaje? Na leo bado hivyo kwa koti, bado Safaricom walikuwa wanasema wanataka namba za 17 people. Okay, story ni kuna watu 17 wenye walipiga phone call on that day kulingana ile story kwa koti. Sasa Safaricom wanaombwa kama wanaweza present more information on hizo mobile numbers ndio ijulikane ni za kina nani, walikuwa wanaongea nini. Sasa hiyo story ya mobile numbers yenye Safaricom wanafaa kupatiana information, hiyo ni story ilikuja na watu wa IPOA. Mazee ni noma jo.